Kivuitu anakuwaga hai.
Kalonzo ngo ukuwi president wa hii Kenya.
Eh? Kivuitu.
Kivuitu anaishi Westlands.
Ule Kivuitu anatangaza kura.
Ukuwi, tafadhali.
Anaishi Westlands.
Nataka kusema hivi.
Anakaa pole pole, anakula mali yake.
Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Unajua Kalonzo Musyoka ria wanabunge tialala. Point number 1, lazima tuanze Kalonzo akuwe mwanaume. Umeuliza swali mzuri sana. Kwanza Kalonzo hakuonekana State House. One, Kalonzo anajifanye kama mwanaume. Kalonzo ni mtu anangoja kupewa, utangoja hadi uende katika mambo ambayo tujui utaenda wapi. Endelea kungoja. Endelea kungoja. Raundi hakuna Kibaki. Kibaki ni marehemu. Kibaki anakaa katika kiti ya cha enzi na Mungu. Hayupo tena hapa ulimwengu. Ulikuwa kama unangoja Kibaki mwingine akupee. Ng'o. Ng'o. Kalonzo lazima work hard. Work hard my friend, Bwana Kalonzo. Work hard. Hii mambo ukingoja unapewa. Ndugu yangu Kalonzo Musyoka, hautakuwa rais wa Jamhuri wa Kenya hii. Kwa sababu gani?
Sumu invite Jacaranda.
Point number 1, umekataa vijana kama sisi. Hiyo ni point number 1. Point number 2, mali popote uonekani. Point number 3, wewe ni mchoyo. Point number 4, unajificha, wewe ni mgumu. Endelea kukua mgumu, utoboki. Hiyo ni the reality. Endelea kukua na mgumu zaidi. Baba tulimpenda kwa sababu gani? Hawezi kutulipa kwa sababu gani? Amefungwa gereza miaka 9.
Nane! Nane!
Akifungwa katika kwenye gereza.
Na Matiang'i bado akachapwa mpaka na wakilo huu. Ay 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 ay.
Kalonzo mwenyewe, tafadhali, Kalonzo mwenyewe yeye amefungwa wapi?
Ay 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 ay.
Na ni nini amefanyia sisi kama Wakenya? Zero work. Isipokuwa 207 alifanya sisi Wakenya tukapigana. Kwa sababu gani? Alisupport wakora.
Kivuitu. Kivuitu anakuwaga hai.
Kalonzo ngo ukuwi president wa hii Kenya.
Eh? Kivuitu.
Kivuitu anaishi Westlands.
Ule Kivuitu anatangaza kura.
Ukuwi, tafadhali.
Anaishi Westlands.
Nataka kusema hivi.
Anakaa pole pole, anakula mali yake.
Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Unajua Kalonzo Musyoka,
Sasa bana Chebukati. Chebukati.
tafadhali. Tafadhali. Nataka kusema hivi. Tafadhali. Nataka kusema hivi. Unajua Kalonzo Musyoka amezoea mambo ya kupewa. Aliyekupewa kwa kuwa deputy president ni Kibaki, ni marehemu, hayuko Kenya. Alishasafiri. Sasa tunataka kuona ni nani huyu atakupea raundi.
Kesho.
Kalonzo anangoja kwanza baba Raila Amolo Odinga ainue mkono, ndiye atakuinua Kalonzo tosha. Uko na hakika gani wafuasi wa baba atakupigia kura? Sasa Kalonzo, endelea kukua mgumu, endelea kuipotea na endelea kukaa na cartel moja ambao unashika ambao unafikiri kuna vijana. Huu cartel hana vijana. Ya mwisho, Maina Njenga. Raundi hatupangwi.
Hatupangi.
Raundi tuko nyuma ya kijana mwenzetu. Raundi sisi kama wanarika, wachi kuwe liwalo. Hatuangalii tena kabila. Kama Maina Njenga anaweza kutukomboa kama vijana, tuko nyuma yake, nyuma ya Maina Njenga. Hiyo ni yako, endo baba, ambia baba yako asimame. Nataka kusema hivi, mali imefika, wewe endelea kuambia sijui hatujui, ambia baba yako pia asimame. Maina Njenga amejitokeza, baba yako hajawahi fungwa. Endo ambie baba yako bwana aje kutusumbua hapa. Nataka kusema hivi, kama wewe hujui Maina Njenga, utajua wakati atakuwa rais wa Jamhuri wa Kenya wa 6 mwaka 2027, wakati Maina Njenga atakuwa anapishwa kama rais wa Jamhuri wa Kenya yetu. Kwa sababu gani? Point number 1, Kenya inataka thugs. Thugs number 1, Maina Njenga ameokoka, anajua kudeal na sisi.
Na Dimore chairman Goons.
Point number 2, Maina Njenga anajua kushikilia vijana. Nitajie mwanasiasa katika karne hii kwa Kenya yetu ambao vijana zaidi ya 200,000 inamfuata. Ni nani? Ni Maina Njenga. Anajua kuishi na vijana, anajua kukaa na vijana, anajua kutembea na vijana. Kalonzo Musyoka, jifunza kwa Maina Njenga jinsi anakaa na vijana wake. Sisi kama vijana tumetambua ya kwamba afadhali tukwame na Maina Njenga yetu. Na hii ni ombi naomba babangu Uhuru Kenyatta, support kijana wako Maina Njenga. Marafiki zangu kutoka Central Kenya, mkombozi wa pili ambaye anakuja kukomboa nyinyi kwa mkono wa William Ruto na Mr. Gachagua ni Dr. Maina Njenga.
Sasa wamesagatia
Ninawaambia hivi, jamii kutoka Central, mushikilie mkono wa kijana wenu Maina Njenga. Nitakuja kuokoa katika minyororo wa Kenya Kwanza.
Ai!
Maina Njenga nitakata minyororo ya Kenya Kwanza, minyororo ya uongo, minyororo ya kutenga, minyororo ya bottom up na kuna.
Bottom down.
Matako juu.
Ninawaambia hivi, marafiki zangu kutoka Central Kenya, sisi kabila zingine tumeamua sisi kama vijana 2027 tunachukua Maina Njenga kama mtoto wetu, kama kijana wetu, kama youth leader president ambaye tunataka. Mambo ya kabila, ambie mama yako akuwe na kabila yake. Sisi tunatambua Maina Njenga kama Mkenya lishi. Mambo ya kabila peleke, ambie mama yako. Maina Njenga ni Mkenya kama mimi. Ukabila tutaki kuleta hapa Kenya. Ndiposa tumeidentify ya kwamba Maina Njenga anaweza kutuaccommodate sisi kama vijana, sio kati ya wengine ambao anatudanganya na tutumia. 2027 dawa ya William Ruto, dawa ya Gachagua, dawa ya Chebukati, dawa ya wengineo, dawa ya deep state, dawa ya wauongo,
Na wameanza kuunda Chebukati mwingine.
wote tutakuja kutoa.
Wameanza kuunda Chebukati mwingine saa hii.
Ndugu yangu, unatupigia kelele. Tunataka kukuja hivi ya kwamba unatupigia kelele bwana, unatupigia kelele ndugu yetu bwana.
Mpaka Martha Koome wameanza kuunda. Mpaka Martha Koome mwingine ameanza kuunda saa hii.
Tunataka kusema hivi, tunataka kusema hivi, imefika wakati mambo ya sijui free and fair election hatutambui.
Wameanza kupuro. Kupuro puodho hiyo.
Yes. Usiku wa manane, wacha kutaja mama sijui ho sijui nani chief da chief chiata sijui chiata.
Wameanza kupuro mapuodho ndio kwa maana.
Ninataka kuambia hivi marafiki zetu, Dr.
Kupilo
Maina Njenga, Kenya inataka president ambaye ni thugs na anajua ako na idea ya kutengeneza Kenya. Maina Njenga, sisi hatunaenda kotini, tunamaliza kwa debe. Na kama kuna Chebukati mwingine ako na nia, wacha mtu aweke mama yake, aweke ndugu yake, hatutaki kujua nani atakuwa chairman ya IEBC.
na tunangoja huyo Chebukati anakuja raundi.
Hatutaki.
Huyo raundi huyo Chebukati.
Hiyo hatutaki. Bora Maina Njenga mko kwa debe.
Huyo Chebukati anakuja. Next time.
Tutashinda saa 12 mapema.
Next time. Huyo Chebukati. The next Chebukati.
So jamii zetu wa Kikuyu
We are waiting for you. We are waiting for you.
tunawaomba usiku wa manane, tunaomba hivi Wakikuyu tushikane mikono, tulete Maina Njenga usiku wa manane. Mungu akubariki, na Maina Njenga ndio president wetu 2027. Asante.